Mhashamu Henry Mchamungu, askofu msaidizi, Mheshimiwa Baba Cyprian Kibanda wa shirika Consolata Missionaries, na Mheshimiwa Baba Mkuu wa shirika la Wapasionisti Tanzania, na itikadi yote ikiwa imezingatiwa, napenda kutumia nafasi hii ya dhahabu niliyopewa ili niseme yote ya moyoni. Yote. Basi jambo la kwanza, hata kama katika nyumba zetu za malezi nilifundishwa kutojifungamanisha na mahali au mali au vitu na vitu au watu na vitu, au kutojifungamanisha na mambo mengine ya dunia hii inayopita, isipokuwa kujifungamanisha na Kristo peke yake. Lakini nakiri kwamba nilipopata taarifa ya kuachia Baruti nilishtuka na nilihuzunika. Nilishtuka na nilihuzunika. Na hata wanajumuiya wenzangu wa Consolata niliwaambia jambo hili kwamba niliishi nikidhani kwamba nimefanikiwa kutojifungamanisha na vitu, lakini nilipoambiwa na hama Baruti niligundua kwamba bado. Na sasa ndiyo nikaelewa kwa nini Wakarismatiki wanaposali huwa wanapenda kusema tena kwa sauti kubwa, achia, achia. Kwa hiyo kuachia sio jambo rahisi, kwa sababu unapokaa mahali muda mrefu unapazoea bila kujua, unapapenda bila kujua, na unapofika saa ya kupaondoka, kupaachia yataka moyo. Jambo la pili, nimewafahamu ninyi wanabaruti kama watu wenye upendo sana na kanisa, lakini pia na wachungaji wake. Ukarimu wenu hauwezi kutiliwa shaka na mtu yeyote. Wengi wenu mna elimu sahihi juu ya Ukristo, na nimependezwa sana na salamu ya Wapasionisti ya kwamba mateso ya Kristo, malizieni, na yabeba katika mioyo yetu, jambo ambalo katika zama zetu hiyo kauli haitakiwi kusikika, kwa sababu tunapoongea juu ya Kristo tunataka kubeba mafanikio katika mioyo yetu. Kwa hiyo ninyi wanabaruti mnauelewa sahihi na elimu sahihi ya Ukristo, nikimaanisha mnatambua kwamba Ukristo ni sala na kazi, kwamba Ukatoliki siyo dini ya kuomba miujiza tu, bali pia kila mtu anaitwa kufanya muujiza. Natambua pia utayari wenu, na nimetambua siku zote utayari wenu wa kuchangia michango mbalimbali ya kanisa, hata pamoja na ugumu wa maisha ya nyakati zetu. Ninyi wanabaruti nimewagundua na kuwafahamu kama wapenda maendeleo hasa ya parokia yenu. Kusema kweli, mimi ndiye niliyewachelewesha. Kwa nini? Kwa kuzubaazubaa kwangu. Lakini wanabaruti mmekuwa ni watu mnataka siku zote zaidi na zaidi, lakini mimi kidogo uzee kidogo mambo yangu kama ni polepole.
Nawiwa kuwashukuru wote, kwanza kabisa kwa maneno mazuri mliyotamka juu yangu. Nawashukuru kwa zawadi hizo mlizonipatia. Mara zote huwa natambua watu hawatoi ziada, wanatoa kile walichonacho. Ninawaahidi kwamba baada ya kupokea hizo zawadi nyingine, nimeona ni fedha zaidi, sitapotea siku tatu mtaani ili nifufuke siku ya tatu nikiwa nazitafuna hizo zawadi huko mtaani. Katika upendo, katika kuwepo wangu hapa, mlinipokea na kunitunza vizuri. Asanteni sana. Sikuwahi kutindikiwa jambo lolote nikiwa hapa Baruti wakati wowote. Tena mlinipa hata ziada. Hata kama kushukuru ni kuomba tena, lakini mimi sina cha kuomba tena. Nawashukuru pia kwa sababu nilipokosea, kwa sababu mimi ni mtu, mlinisahihisha kwa staha bila karaha, hamkunianika. Yalikuwepo mengi ya kunianika, lakini mlinisitiri. Nawashukuru sana tena kwa sala zenu nyingi mno mlizosali juu yangu sirini. Sina shaka yoyote mtaendelea kunikumbuka katika sala zenu za kila siku. Mungu awabariki sana. Jambo la nne, leo ni wasaa mwafaka wa kuombana msamaha, kwani mimi kama kiongozi wenu lazima katika kunena kwangu wapo niliyowachefusha. Mimi pia najua mdomo wangu ulivyo. Aidha, yatakuwepo maamuzi niliyochukua yakaleta maumivu kwa baadhi yenu. Basi leo ndiyo ile siku aliyoifanya Bwana ya kukumbuka lile fundisho zito la Bwana wetu Yesu Kristo alipotuagiza tusameheane saba mara ngapi? Leo ndio imefika siku ya kusameheana saba mara 70. Hata kama msamaha huwezi kubadili yaliyopita na yaliyokwisha tokea, unaweza kubadili yatakayotokea. Mwisho, napenda kuwakaribisha wamisionari wa Pasonisti ambao mimi kwangu ni ndugu zangu. Parokia yangu ya Dodoma wanaoiendesha ni Wapasonisti. Nimesoma na baadhi ya Wapasonisti. Baba yangu alizikwa na Wapasonisti. Niliposikia wanakuja hapa, nakiri kwamba nilipendezwa sana. Na niwaambie Wapasonisti pia kwamba hata Wakristo wa Baruti walipojua ni ninyi mnakuja, walifurahi sana. Walifurahi sana. Walifurahi sana hata bila kuwaona na hata labda bila kuwajua vizuri, lakini waliposikia kwamba wanakuja Wapasionisti walifurahi. Mimi kuna watu waliniambia kabisa, tumefurahi kujua wanakuja Wapasionisti. Basi wao wanajua kwa nini. Basi karibuni sana Baruti. Baruti ni parokia ndogo, lakini watu wake ni wakubwa, ni majiant yote. Nanyi wana Baruti muwe na hakika kwamba mko kwenye mikono salama. Na mwisho kabisa, ingawa sio ndogo, WAWATA waliniahidi kwamba padri, siku ya kuondoka kwako tutalia sana. Sijaona mtu amelia. Asanteni sana.